Ilikuwa ni wale majeruhi waliopata ajali. Akakuta mama mmoja anafanyia operation, akajibana ukutani anaangalia madaktari kitendo anafanya operation, yule mama akafa. Wakazungushia yale maji manguo yao yale, alafu mnakumbuka yale madaktari wakazungushia pale. Walipotoka tu yakaenda. Wagonjwa wamefungwa miguu wananing'inia hivi, wanamwangalia anafanya nini yule kijana? Kijana tu mdogo. Anafanya nini? Akamimina mafuta akasema, kwa jina la Yesu pepo la mauti, achia mtu huyu. Yule mtu akapiga chafya, akainuka, yule mtu amefufuka, akaanza kukimbia wodini. Wakamkamata. Wakasema amesababisha matatizo, ameondoa utulivu hospitali, wakamkamata wakamweka polisi. Sawa. Akaenda na mafuta, anasema hivi, baada ya siku tatu jaji anasema hivi, huyu mtu mbona amekaa sana, mletee. Alipofika jaji anasema samahani sana, tumekuta. Hamna shida, hamna shida. Yesu Kristo alinificha kule. Nilikuwa na mafuta kidogo ya upako yalikuwa yamebaki. Hivi tunavyoongea nilishaombea wote, wafungwa wote wameshaokoka tayari. Wagonjwa waliokuwa gerezani wameshapona wote. Kwa hiyo nimetoka wakati sahihi kabisa. Hakimu anasema wewe umesemaje? Hakimu akasema kesi imeisha. Njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo. Hakimu akasema hivi, kanisa alijui kazi yake. Sasa nenda kanunue mafuta zaidi, rudi tena huko hospitali huko kufukuzwa, nenda kapake wengine, nenda kapake wengine. Sawa? Sasa kanisa hivi tunavyojifunza leo, yani sisi tunahisi ni wakuja na kuondoka. Tunakuja kuna kitu tunakuja kuchukua hapa. Kuna nguvu tunakuja kuchukua. Tukiondoka sio kama tulivyokuja.
Amen. Bwana asifiwe.
Yaani kama yuko rafiki yangu anaumwaga siku zote, nikitoka kwenye ibada leo ndio mahala pa kwenda kufanyia majaribio, tayari ninazo nguvu. Sema Yesu. Una kichwa kimeacha. Wewe mzima kabisa. Akijapona unasema Ijumaa ifike haraka, twende tena. Ifike haraka. Alafu ukifika unakaa kiti cha mbele. Tukisema tu anayetaka, una mahali unataka kwenda kufanya jambo, wewe tatizo lako unakuja kanisani kama mshirika. Lazima zamu ifike uachane na ushirika. Uje kanisani mtu ambaye anakuja kuchota kitu, mtu ambaye anakuja kuchukua nguvu, akishamaliza kuchukua haraka haraka anakimbia. Akifika anasema mdogo wangu anaumwaga, mama yangu anasumbuliwaga na hichi, rafiki yangu anasumbuliwaga na kisukari. Fanya hiyo kazi ya kisukari. Asifiwe. Kesho ataenda hospitali anakuja, rafiki yangu nimepona kisukari. Maana huyo ndio Yesu tunayemwabudu. Sawa. Amepona moja kisukari, unatafuta mwingine. Virusi vya ukimwi. Anakuja kushuhudia, nimepona virusi vya ukimwi. Sasa ndio Yesu tunayemwabudu. Unaenda mwingine tena. Wewe nini? Wewe kansa. Unanyoka naye. Vipi? Nenda kapima. Nenda na Baraka. Nenda kamwambie Baraka akupime. Au mtafute Lea. Lea nasikia wanasema mtafute Baraka akupime. Wanapima. Oh, bado vimo. Mtumishi umesema bado vimo. Haya, njoo, njoo. Leo tena tunaomba saa 8 usiku tutakuwa wote. Kesho kutwa virusi vya ukimwi vimewasha. Walioanza ibada za miujiza hawakuanzia kufufua wafu, walianza na vitu vidogo vidogo. Walianza kupractice vitu vidogo vidogo. Bwana asifiwe. Nimemsikiliza Pastor Chris anasema hivi, siku moja nilijikata, nikawa nimejikata kabisa hivi, mshipa umekatika, damu inavuja kwa nguvu. Nikawa naangalia, wakati damu inavuja wazo likaja, yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Nikasema ho, kama yule mwanamke aligusa pindo la Yesu, alafu damu ikakoma. Nikasema kwa jina la Yesu damu kauka. Anaangalia, ikakata damu. Akasema kama damu imekata, kama hapa imekata, si panaweza pakaunga na kidonda kipotee, kwa jina la Yesu kipotee, kikapotea. Akasema kumbe hii inafanya kazi bwana. Kumbe inafanya kazi kwa jina la Yesu. Akaanza kutafuta watu kuombea. Leo ndio ukimtazama Pastor Chris anainua watu kwenye viti kama vile walikuja tu kwenye ibada yani. Wanakuja watu ni viwete, anawainua kama vile walikuja tu kwenye ibada. Yaani yeye anakushika tu mikono anakuambia you are healed. You are healed. Yaani kazi yake yeye ni kusema you are healed. Wewe ukienda pale una nguvu. You are healed. Hamna chochote. I say you are healed. Hamna chochote. Naona Bwana hajakusudia kumponya huyu. Wakija wengine Bwana amekusudia. Ukienda wewe hajakusudia, ni kweli? Yesu asifiwe. Wako ndugu zetu wanakufa kabla ya nyakati zao. Wako ndugu zetu wanakufa, walitakiwa waishi miaka 70, wanaishi miaka 45. Wanakufa na nini? Na kisukari, na kansa, na vidudu gani? Simple tu. Siku moja nimeenda kule Chunya, binti mmoja kidato cha tatu ana kisukari, nywele zimenyonyoka kabisa. Amekuja kupima hapa, amesema ana kisukari. Kumbe sio kisukari wala nini, ni pepo tu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, akalipuka pepo yule binti. Kidato cha tatu. Yaani kuna watu hata ukiambiwa una kisukari, mpaka wewe mwenyewe unashtuka unasema Mungu wangu, hivi visukari vinavamia hata watu wadogo wadogo tu. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yoshua alikuwa na roho ya hekima. Kwa nini? Musa alikuwa ameweka mikono yake juu yake. Ili upate kitu lazima watu wawekeze ndani yako. Paulo anasema natamani kuwaona. I wish, anasema I long to see you so that I may impart you spiritual gifts. Tamani niwaone ili niwekeze ndani yenu karama za kiroho. Karama za kiroho. Tukitoka kwenye ibada, kila mmoja ni mponyaji. Yaani haihitajiki angekuwepo baba askofu hapa, angekuwepo baba mchungaji. Haihitajiki baba mchungaji hapa. Neema iliyo baba mchungaji ndio ile aliyowekeza juu yangu. Vile ambavyo alikuwa anaweka mkono juu yangu ndio ile neema aliyokuwa nayo alikuwa anaachilia juu yangu. Kwa hiyo ninakwenda kama vile yupo. Labda mchungaji wenu angekuwepo anasema wala usio na wasiwasi. Sisi wenyewe tunafanyaga kama baba yetu. Sasa wewe ndio kwanza unasema, yani ungekuja ungemkuta baba, ungepona. Mmoja alienda kwenye mkutano wa Injili. Mmoja anamwambia, "Ha, wewe kipofu. Wenzako wameona hapa wanaizua maturubani. Yaani ungekuja jana ungepona." Anamwambia, "Wewe ulikuwepo." Kipofu wangu. Hebu mikono yako. Kwa hiyo ulikuwepo kabisa. Uliona kabisa vipofu kama mimi wanaona. Basi omba na mimi nipone. Akang'ang'ania mikono. Omba na mimi nipone. Yule mwinjilisti, wewe ulishuhudia, omba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ona. Unaona ni asioni chochote. Basi Bwana atakufungua mbele. Kwani wale walienda kufunguliwa mbele huko? Aling'ang'ania, aliomba mpaka alipona. Nyinyi mwe mnafurahia kusali na mimi hapa. Mnasema sisi baba akiwepo, akiomba kidogo Mungu anashuka. Siku moja watu watasema na wewe si ni mtoto wa Makunja, karibu tupe neno. Ndio utatutia aibu siku moja. Ndio utakazana. Yaani jamani, yani mimi mtume nishtukiza hapa, yani baba mwenyewe wala kuniambia, yani haleluya, haleluya. Yani Mungu tu awabariki Mungu. We, kwa nini yule baba alileta mtoto wake ana pepo la kifafa kwa wanafunzi wa Yesu? Alijua hivi wanatembea na Yesu wanaweza wakamponya. Mnakumbuka Marko sura 9? Anasema hivi, nikamleta kwa wanafunzi wako hawakuweza kumtoa. Yesu akasema mpaka lini nitakuwa na ninyi kizazi kisichoamini? Mlete kwa. Wale jamaa walikuwa waungwana, wakarudi jioni wanatia aibu, wanatembea kule sasa. Bwana Yesu, kwa kweli Bwana anakutumia sana. Hivi sisi kwa nini tulishindwa kumtoa yule pepo? Yaani baada ya mizunguko, wale walikuwa waungwana, tukajua wakasema moja kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Imani maana yake ni nini? Walikuwa wanasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Petro na Yesu wangemleta Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani hajui kama kuna mtu anakuwepo huku Yesu na Andrea ungeenda. Wanaomba lakini imani iko kwa nani? Kwa Yesu mlimani. Ndio hivyo naye atakukuta siku moja. Utakuwa unaomba muda baba huwa anakuwa ameshafika huko. Hii gari mbona hata leo aliungurumi? Watu washaleta mtu hapa. Mbona hata gari aliungurumia? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Atakuwa aje ni? Nipige simu. Hapatikani. Unafanyaje? Nitakupigia jioni nikwambie lini baba atakuwepo kanisani. Ndio maana inafika mahala fulani inaonekana kama wachungaji ni super spiritual. No, we should have not be like that. Hatupaswi kuwa super spiritual. We are the same. We are carrying the same Holy Spirit. Tuna roho mmoja. Roho uliye naye ndiye niliye naye. Mafundisho ninayokufundisha ndiyo ambayo nimejifunza. Mungu ninayemwabudu ndiye Mungu ninayekufundisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninapoomba ndivyo unavyopaswa kuomba. Ninapofundisha ndivyo unavyopaswa kufundisha. Ninavyoishi ndivyo unavyopaswa kuishi, kama baba, kama mtoto, like father, like son, like father, like daughter. Tunafanana. Ile neema nilionayo ndio kila siku naachilia juu yako. Huwa nafanya hivyo kila siku tukikutana na waombea. Mnakumbuka? Kila tukikutana naweka mikono mpaka nawaambiaga jamani, msidhani kama siwaamini eh? Sababu ukifuruliza kumwombea mtu achelewe kusema, mimi baba niamini kabisa. Yaani ukijitokeza tu alishaweka mkono. Sio anahisi nina pepo. Nawekeza neema. Bwana asifiwe. Nawekeza nini? Neema. Kuna siku moja sitakuwa nakuombea kama ninavyofanya sasa.
Kuna siku moja utakuwa unatamani hata ukutane na mimi, itakuwa sio rahisi. Sio kwa sababu sipendi, kwa sababu mambo yamekuwa mengi sasa. Sio. Hivyo nafikiri mimi kila siku nakuja nafundisha hapa. Leo tu hapa. Leo kuna makanisa haya. Nikianza tu ruti hapa, unadhani mnaniona? Yaani nikisema tu leo naanza semina Ibora siku 5, Inyara siku 5, Itende siku 5, siku ngapi 5? Miezi mingapi? Paka narudi hapa nilishamaliza miezi miwili hapa. Narudi tena. Nikirudi nakaa hapo siku moja napotea. Lakini nakaa na wewe, nataka siku nikienda Itende, wewe unaenda Inyara. Nataka nikienda Inyara, wewe unaenda Mbalizi. Nataka nikienda kulia, wewe unaenda kushoto. Lakini wewe uko comfortable unasema baba bado yupo anaendelea kutufundisha. Oho. Inaweza ikawa leo ndio mara ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utasikia, nasikia Bwana amesema aendage Kigoma. Sasa na mbona lilikuwa halijaimarika, ilitaimarika nikiwa huko huko Kigoma. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Impartation ndicho nataka tuombe sasa hivi, amen. Impartation. Nataka tuombe Mungu sasa hivi, Bwana aongeze neema. Nimeshakwambia upako unaongezeka. Sio kwamba hauna kabisa, unacho kitu unacho. Sawa sawa. Tunataka kuongeza neema juu yako. Nataka kuimpart neema zaidi kwenye kiwango ambacho unaona Petro alifika zamu ambayo kivuli cha Petro kikipita mtu alikuwa amepooza anapona. Sawa? Kivuli sio lazima tena kwa jina la Yesu, kivuli, leso inaweza kubeba upako. Nataka Mungu atufikishe kwenye nafasi ambayo tunakwenda kuwa majibu ya taifa la Tanzania. Tunaenda kuwa majibu ya Watanzania. Tunaenda kuwa majibu ya watu ambao wanaishi Afrika. Tunaenda kuwa majibu ya watu wanaoishi duniani. Watu wanasema nikikutana na fulani nimekutana na muujiza wangu. Kwa jaribu ni kwamba tu akutane na wewe. Kuna tumesoma watu. Kuna mtu anaitwa Catherine Kuhlman. Catherine anatoka kwenye mkutano wa Injili, anarudi akapumziki, akipita karibu yako hivi unadondoka, hakuombei. Hakuombei, unadondoka. Sawa. Extent ambayo watu walitiwa mafuta, anahubiri, anatembea, anajikuta alishahama kwenye madhabahu, anatembea hewani, anatembea hewani, anarudi tena kwenye madhabahu. Wako watu nimefundisha jana, nilikuwa nafundisha hapa jana, nasema wako watu wameishi viwango hivyo. Wako watu wameishi, mmoja anaitwa Mwanene, anaitwa Dawi, anasema hivi, ukifa kanisani kwako hujafikisha miaka 70 anakufufua. Unakufa na miaka 65, unasema never. Biblia inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi miaka 70, akiwa na nguvu 80. Kwa nini ufe kabla ya 70? Kifa kabla ya 70 anakufufua na unaendelea kuishi. Sisi ukifa tunakuzika haraka haraka. Sio kivyo. Bwana asifiwe. Lazima tuwe majibu ya kanisa la Tanzania. Lazima uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wabebaji wa utukufu wa Mungu. Unabeba, unaenda nao Tanzania. Unabeba, unaenda nao Afrika. Unabeba, ukifika huko kokote utakako kwenda, watu wanasema Yesu ametutembelea. Paulo na Barnaba walipofika mahali, Biblia inasema miungu imetutembelea paka huku. Nenda kasome kitabu cha Matendo ya Mitume. Yaani ni watu wanafika mahali, watu wanasema miungu imetutembelea. Watu wanabeba sadaka wakatoe. Paulo anasema hamna jamani, sisi ni wanadamu kama ninyi. Walibeba utukufu wa Mungu wale watu. Walikuwa ni carriers wa utukufu wa Mungu. Walikuwa wamebeba. Biblia inasema wakifika sehemu, anasema wale watu waliopindua nchi wamefika na huku. Nimefundisha, nimewambia wewe unaenda sehemu wanakuroga kabisa, unasema umeokoka. Waimbaji wanaimba wanachapwa viboko. Wawaone anayewachapa. Haleluya na kuabudu. Haleluya. Haleluya. Watu wamekimbia mikutano ya Injili. Na nikwambie huduma. Aise nikwambie huduma, usiende kichwa kichwa. Mimi walitaka kuniua kule wapi? Chunya. Na wapo ushuhuda wangu. Sawa? Kule walitaka kuniua huko. Sawa? Nimetoka kwenye mkutano wa Injili, nilikuwa nafanya semina asubuhi. Mtumishi wa Mungu anahubiri mkutano jioni, mimi nafanya semina asubuhi. Ule siku ya Jumamosi Mungu akaniambia saa 6 kama sasa hivi, Mungu akaniambia kesho Jumapili unahubiri. Wakati ananiambia nikasema, huyu tuko naye, huyu ndo mkurugenzi wetu, mimi ni mwalimu, huyu ndo mkurugenzi. Mimi nahubirije wakati bosi wangu yuko hapa? Nabishana, tunafika tulikuwa tunalala chumba kimoja kule. Akaniambia mtumishi, jipange kesho unahubiri.
Sasa mimi nahubirije wakati wewe mkuu upo? Sasa wewe endelea kusema habari za mkuu. Mimi kesho akinikaribisha na kuita. Usiku tunatoka sasa saa 3. Mara mwezi inawaka kabisa, unaona mpaka kule. Nikasema nipitie uani nijisaidie kidogo. Nikaona dada mmoja anaingia uani. Nikaa nasubiri. Nasubiri. Dakika 5 hatoki, 10, 15, dada mbona hatoki huko? Baada ya dakika kadhaa yule dada akatoka, napiga hatua. Na nimefika kwenye mlango wa choo nikakutana na kabinti kana kimo kama hiki. Mlangoni. Moyo ulipiga pa. Yaani moyo ulilipuka. Nageuka nyuma kale katoto sikaoni. Niliingia usiku wote sikulala, usiku wote mpaka asubuhi. Yaani nikifunika macho hivi, naona watu wanakuja kunizingira. Unaweza ukafa wewe, nikwambie. Na tutasema alifia kanisani, asante Yesu ameenda mbinguni. Wapi? Mbingu ya Morogoro au wapi? Wakuroge, shetani ni ndo mwema namna hiyo, akuroge ili uendage mbinguni. Akikuroga akikuweza ujue unaenda jehanamu ya moto. Sio? Nimekutana na vita, nimepata shuhuda za watu waliofia madhabahuni. Amesimama kuhubiri, ibada inaisha, anatoka anakufa. Wengine walidondoka madhabahuni wakafa pale pale. Mmoja siku moja tuko kanisani mahali fulani, anahubiri, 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 akatulia kimya taratibu. Akaenda akakaa pembeni, akatoa koti, jasho. Mchungaji anamuuliza vipi? Kumbe hata huko wapo mchungaji. Kumbe hata huko wapo. Wamempiga kichomi madhabahuni. Siku hizi na machawi yamo kanisani. Unafikiri wanaroga siku hizi usingizini? Wanasali wachawi kanisani, nikwambie. We nenda pale na ujanja wako, haleluya, utaruka, wanakulipua huko huko juu. Sijui utarudije. Sawa, watakulipulia huko. Jipange vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Upate mafuta, upate upako, upate nguvu. Wakikutazama hawakuonekani. Wakijaribu kulenga kamshale hivi, wanaona Roho Mtakatifu. Ameenda wapi? Ameenda wapi? Wanasikia sauti yako, lakini wao hawakuoni. Umetiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Kitu tunachoomba sasa hivi. Bwana asifiwe. Sikuombei wewe mwanadini. Sawa? Sikuombei ujisikie fahari huko kanisani miaka mingi. Na kuombea upokee nguvu, upokee mamlaka. Popote utaenda kufanya kazi, ni mwalimu, ni idara yoyote, unafika pale una ujasiri, haurogeki. Sio tu madhabahuni. Siku moja huko nimefanya kazi Coca-Cola miaka fulani, mtu mmoja alikuwa akifika tu ofisini damu zinavuja kutoka puani, zinavuja, akiomba likizo anapona, akimaliza akipona, akirudi kazini damu zinavuja, mpaka aliacha kazi. Coca-Cola ile pale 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 urefu. Bwana asifiwe. Unaweza siku moja ukawa mwalimu ukaajiriwa Arusha, ukaajiriwa sijui Malila huko. Kila ukilala unaamka asubuhi unaosha vyombo. Ndio utarudi hapa nikwambie na walimu wako. Kila siku mchungaji, nikilala usiku naamkia jikoni naosha vyombo. Na mimi nakwambia, hongera, unawahi sana kuamka kuosha vyombo. Hamna, sio hivyo mchungaji. Yaani usiku naota nalima, alafu nikilala naosha vyombo. Ndio kazi yako unafanya hiyo. Nimeona tu ni yangu. Kilianzaje? Kuna katoto nilikachapa kakaniambia tutaona. Ndio chanzo chako. Bwana asifiwe. Pata nguvu, pata uwezo, pata mamlaka, jiwezeshe, jiwekeze kwa Yesu Kristo. Ukijiwekeza kwa Yesu Kristo na kuhakikishia utaishi popote, wakati wowote, mara popote. Hautarogeka na mtu. Hata kuroga mtu. Bwana asifiwe. Hata kuroga mtu. Hujakutana na shetani bado. Haujakutana na watu ambao wanatumikishwa na shetani. Benny Hinn anasema hivi, kwa mara ya kwanza nilikutana na mtu ana pepo. Anasema nilikimbia. Benny Hinn, mnamfahamu Benny Hinn? Anasema nimekimbia kwa sababu mtu anakuja, anasema mbele yangu, yani amekuja mtu anatembea hivi, anatembea, alafu akafika mara akajinamisha kidogo. Yani nahisi kama anajinamisha. Ghafla akageuka kuwa simba, simba. Naona sura inabadilika, inabadilika ikawa sura ya simba. Anaanza kunguruma. Yale mavinanda makubwa, analiinua moja, analirusha juu huko kama karatasi. Benny Hinn anasema nilikimbia, nilienda kujificha. Alafu ananitafuta. Wewe utafanyaje siku hiyo? Nilikuwa nasema jana watachukua mwinjilisti hapo watamrusha kwenye bati huko. Alafu kesho Umesimama, unasema haleluya, hata hivyo jana sikuumia, Bwana alinishika. Yesu atusaidie. Watu wanasema mtumishi, huyu hapo mwingine. Wewe mambo hajakukuta wewe. Wewe tu unaonaga video tu, yule naye ni muoga. Wewe hujawahi kuona mtu akageuka nyoka wewe. Yaani hapa unaona mtu kabisa anageuka nyoka alafu anaanza kutema mate anakufuata. Utakaa? Ushindi. Haya anang'atana ushindi. Alafu ukiondoka madhabahuni anageuka anakuwa mtu tena. Washirika wanakuambia, hayupo tena mchungaji, njoo tu, hayupo tena. Au wanafanyaje na wewe? Na Bwana libarikiwe. Kuna vitu vingi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu wamebobea kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Kuna watu wanageuka tu, ni watu wanageuka na kuwa nyuki. Yaani ulikuwa unaona ni mtu, ghafla mtu anageuka na kuwa nyuki. Siku moja nilikuwa nahubiri hapo Swaya hapo, tumeanzisha kanisa pale, nilikuwa nahubiri pale, ghafla wale nyuki, ona sana nisingetimua mbio pale. Naona tu mama mchungaji sijui. Nini huku? Sasa nilikuwa nahubiri hivi. Mama mchungaji na mwenyekiti wa wanawake wapo huko. Wana huku. Kuna nini? Naona nyuki wametibuka wanakuja hivi. Wewe unaweza ukakimbia mbio wewe. Unaweza ukatoroka mkutano. Alafu ukiondoka anakuambia wameshapita tayari mtumishi, njoo tu. Au unafanyaje? Nilikuwa nahubiri Yesu, nyuki wanapita huko. Yesu anaweza. Yesu Kristo anarudi, wanapita nyuki huko. Hakuning'ata hata mmoja. Sawa? Kuna mahali tutakwenda, kuna mahali utakwenda unahitaji nguvu ili usimame hapo. Hauhitaji tu Pentekoste. Hauhitaji kuwekewa tu mikono kuanzia leo ni mwinjilisti wa hili kanisa. Haitoshi hiyo. Lazima tukiweka mikono tunaachilia na nguvu juu yako. Unaweza kusimama na kusema kuanzia sasa upepo tulia. Upepo.